Naam, mpenzi msikilizaji na mtazamaji wangu wa kipindi hiki cha afya ya jamii, karibu tena kwenye kipindi kingine ambacho ninaamini kwamba bila shaka utaweza kukifurahia, lakini pia naamini ya kwamba utakwenda kujifunza mengi ambayo yataweza kusaidia katika afya na maendeleo kwa ujumla. Bila shaka wote tunaamini ya kwamba pasipo afya hatuwezi kujenga taifa letu, pasipo afya bora hatuwezi kufanikiwa kwa jambo lote lile. Hivyo mafanikio yetu yanahitaji afya zetu kuwa imara, mafanikio yetu yanahitaji kuwa afya zetu kuwa thabiti, ili kwamba tuweze kufanya mambo mazuri katika maisha yetu. Watu wengi wamekuwa wakitoa maoni yao wakipendekeza kwamba nizungumzie kwa habari ya UTI. Watu wengi wamependekeza kwamba nizungumzie habari za UTI. Basi nami nikasema bila hiana, basi nitakuja niweze kupatia angalau dondoo fupi, lakini za maana zenye uwezo wa kusaidia katika kupambana au katika kujitibu swala zima linalohusiana na UTI. Nikuombe twende pamoja kama vile ambavyo umeomba somo hili tuweze kufundisha, basi nikuombe tuweze kwenda pamoja. Utakuwa nami Dr. Tobias kupitia channel hii ya Ayo Africa. Moja kwa moja niende kwenye dawa mbadala 9 zinazoweza kutibu UTI ukiwa hapo nyumbani kwako. Niseme tu kwamba UTI imekuwa ni changamoto kubwa kwa watu wengi na imekuwa ikitumika au ikichukua pesa nyingi sana hasa kwenye swala zima la matibabu. Basi niende moja kwa moja kwenye somo letu, lakini pia nikombe kwamba kama ni mara yako ya kwanza kufungua video zetu hizi, uweze kusubscribe kwenye channel yetu hii ya Ayo Africa, ili kwamba tunapo upload au tunapoweka video zetu uwe ni mtu wa kwanza kupata video, hasa pale ambapo tunapokuwa tumeweka kwa mara ya kwanza, lakini pia na wewe unakuwa ni mtu wa kwanza kupata video zetu. Karibu twende sambamba, lakini pia twende kwa pamoja uweze kujifunza dawa mbadala 9 zinazotibu UTI. Karibu sana. Niseme tu kwamba UTI ni kifupi cha maneno ya Kiingereza ambayo yanafahamika kwamba tunasema ni urinary tract infections. Urinary tract infections. Hiyo ndiyo maana ya maneno au ndiyo maana ya neno UTI. Niseme tu kwamba UTI ni maambukizi ya bakteria katika njia ya mkojo, lakini pia ni moja ya ugonjwa unaowakumba sana wanawake kwa sehemu kubwa, ingawa hata pia wanaume pia wanapatwa na ugonjwa huu. Lakini ni kwamba zaidi ya wanawake milioni 8 wanaugua ugonjwa huu kila mwaka nchini Marekani peke yake. Watu milioni 8 wanaugua ugonjwa huu hapo au pale nchini Marekani. Wanawake milioni 8 kwa mwaka wanapata UTI. Basi kama ulishawahi kupatwa na UTI, basi hutazisahau dalili zake ambazo mara nyingi huanza kwa hitaji la ghafla la kutaka kwenda kupata haja ndogo, na unapofika bafuni mara baada ya kutoa kiasi kidogo cha mkojo utaanza kusikia maumivu kwenye kibofu cha mkojo na hata kwenye urethra. Katika dalili kubwa zaidi utaishia kujisikia homa, labda wakati mwingine pia unaweza kujisikia au kahisi baridi kali, maumivu nyuma ya mgongo na hata damu kutoka pamoja na mkojo. Lakini sema tu kwamba habari njema ni kuwa kuna dawa mbadala za nyumbani unazoweza kuzitumia na ukajikinga na hata kujitibu na ugonjwa huu. La msingi zaidi kwamba endelea kunisikiliza ili kwamba tuweze kwenda sambamba. Nikombe tu kwamba kama ni mara yako ya kwanza uweze kunisaidia tu kitu kimoja, uweze kusubscribe, bonyeza maneno yako hayo ambayo yameandikwa subscribe, ni maneno mekundu, ili kwamba tuweze kwenda sambamba. Sasa niende kwenye sababu ambazo zinazosababisha UTI. Jambo la kwanza au kitu cha kwanza ambacho kinasababisha UTI, na kuna vitu vingi sana lakini leo nitataja mambo machache sana. Jambo la kwanza ni kisukari, lakini pia jambo la pili ni maumivu ya mishipa. Jambo la tatu inaweza ikawa ni ajali katika uti wa mgongo. Jambo jingine ni ushoga, hasa kwa upande wa wanaume. Lakini jambo jingine au kitu kingine ni usafi duni. Usafi duni pia na wenyewe unaweza ukachangia ukawa ni chanzo cha UTI. Lakini pia upungufu wa maji mwilini, kushikilia mkojo muda mrefu, yaonekana mkojo pale unapokuwa umebanwa unaubanabana kwa muda mrefu, basi inaweza ikapelekea wewe kupata UTI. Lakini pia kuna UTI ambazo wanasema ni za kurithi. Lakini jambo jingine la mwisho ni kuongezeka ukubwa wa kibofu cha mkojo au mawe kwenye figo. Hayo mambo pia yanaweza yakasababisha UTI kwenye mwili wako. Lakini pia baadhi ya dalili za kawaida na zisizo za kawaida za UTI ni pamoja na kusikia maumivu wakati wa haja ndogo. Hizo ni baadhi ya dalili za kawaida tu ambazo sizo za kawaida za UTI. Lakini pia kukojoa mara kwa mara, kupatwa ghafla na hitaji la kutaka kukojoa, maumivu kwenye kibofu cha mkojo, mikojo kukutoka pasipo kutaka, hali ya kusikia kuungua wakati wa kukojoa, kukojoa damu, harufu nzito au mbaya ya mkojo, homa, kusikia baridi, kuto kujisikia vizuri, kujisikia uchovu. Kwa hiyo hizo pia ni dalili mojawapo ambazo sio za muhimu sana wala sio za msingi za UTI. Sasa niende kwenye kiini chetu cha somo letu, niende kwenye dawa mbadala 9 ambazo zinaweza kusaidia kwenye kujitibu swala zima la UTI. Jambo la kwanza ni kitu ambacho kinaitwa baking soda. Nadhani kama wewe ni ambao umeshawahi kutengeneza mandazi basi ukaweza kuyaumua, basi baking soda itakuwa sio jambo geni sana kwako. Najua kwamba utakuwa unalielewa. UTI ambayo imedumu zaidi ya siku 2 inahitaji kuripotiwa kwa daktari. Ni vizuri kama unahisi kwamba imekaa zaidi ya siku 2, ni vizuri uweze kutoa taarifa kwa daktari ili kwamba uweze kupata msaada zaidi. Lakini ufahamu ya kwamba UTI isipotibiwa mapema inaweza kupelekea matatizo zaidi kwenye figo na kuleta matatizo mengine makubwa zaidi. Sasa ili kuzuia UTI ni vizuri isijiimarishe zaidi. Kwa hiyo jaribu kuongeza kijiko kimoja cha chai cha baking soda kwenye glasi ya maji na unywe, na hivyo kukusaidia kupunguza makali au kuendelea kwa maambukizi ya UTI. Kwa hiyo kijiko kimoja cha baking soda ukichanganya kikombe chako cha maji inaweza kusaidia. Lakini ujue kwamba baking soda itapunguza hali ya asidi katika mkojo wako na kupelekea nafuu haraka. Kwa hiyo baking soda ni ile ambayo kina mama wanatumia wakati wanapika mandazi. Siri iliyopo hapa ni huko kupunguza asidi kwenye mkojo na mwili kwa ujumla, hivyo kuongeza hali ya walakini mwilini. Lakini pia sababu nyingine au ya namba 2 kinachoweza kusaidia ukiwa nyumbani kutibu UTI ni pamoja na zabibu nyeusi au zabibu nyekundu. Zabibu nyeusi au zabibu nyekundu zinaweza zikakusaidia kutibu UTI ukiwa hapo nyumbani kwako. Zabibu nyeusi na zabibu nyekundu ambazo zote zinatoka katika mti wa aina moja na zina sifa sawa ya kudhibiti bakteria. Sasa ni kwamba katika utafiti wetu, utafiti mmoja, juisi ya zabibu nyeusi tuligundua kwamba kuwa ina uwezo wa kudhibiti UTI. Kwa hiyo ni vizuri upendelee kutumia juisi ya matunda haya ya glasi 2 mpaka 4 kwa siku mara kwa mara ili kujikinga na hata kujitibu na ugonjwa huu. Kwa hiyo ufahamu ya kwamba zabibu nyeusi na zabibu nyekundu ukipata juisi yake angalau glasi 2 mpaka 4 kwa siku, basi mambo yako yanaweza yakakaa vizuri. Ninakwenda haraka haraka kwa sababu ya muda. Najua kwamba muda wetu ni mchache sana, kipindi chetu kinakuwa na dakika 10 peke yake. Kwa hiyo ndio maana najaribu kwenda haraka haraka ili kwamba tuweze kwenda kwa pamoja. Sasa nanasi pia imeonekana kwamba inaweza kumsaidia mtu. Nanasi ni vizuri kula nanasi mara kwa mara. Hii ni mbinu nzuri kabisa katika kudhibiti maambukizi katika njia ya mkojo. Kwenye nanasi kuna kimeng'enya muhimu sana kinachojulikana kwa kitaalamu kama bromelain. Katika utafiti wetu umeonyesha kwamba watu wenye UTI waliopewa hii bromelain sambamba na antibiotiki zao walifanikiwa kuondokewa na maambukizi ya UTI. Kwa hiyo ni vizuri kula kipande au vipande 3 mpaka 5 vya nanasi kila siku kutokuweka mbali na ugonjwa huu mbaya sana wa UTI ambao umekuwa ukisababisha watu wengi kupoteza pesa mara kwa mara. Lakini pia kitu kingine namba 4 ni pamoja na unywaji wa maji. Maji kama unasumbuliwa na UTI au inakutokea unapopatwa na ugonjwa huu mara kwa mara, basi kisha unakunywa maji ya kutosha kila siku, walau glasi 8 mpaka 10 kwa siku.
Maji yenye joto la kawaida, yani yale ambayo hayajawekwa kwenye friji. Watu wengi wanapenda kuweka maji kwenye friji, lakini vizuri utumie yale ambayo hayajawekwa kwenye friji ili kwamba yaweze kusaidia. Sasa mara nyingi mtu mwenye UTI huwa na upungufu wa maji mwilini, na ikiwa utauchunguza mkojo wako au wake utaona ni wa rangi ya njano. Kunywa maji ya kutosha kila siku, na kama matokeo yake bakteria wote wanaokupelekea upatwe na UTI watalazimishwa kuondoka nje ya mwili kupitia mkojo utakaopata kutokana na kukojoa mara kwa mara kama matokeo ya kunywa maji mengi. Lakini pia utaona baada ya siku 4 mpaka 7 hata rangi ya mkojo inabadilika na kuwa mweupe kabisa. Kwa hiyo ni vizuri kujifunza zaidi kuhusu tiba kwa kutumia maji. Kwa hiyo jitahidi uwe ni mtu ambaye unakunywa maji mara kwa mara, lakini maji yenyewe yasiwe maji ambayo yamepitia kwenye friji, yaani maji ambayo ni ya moja kwa moja ambayo hajakaa, kwa maana kwamba sio ya baridi. Lakini pia vitamini C. Vitamini C husaidia kuzuia uzalishwaji, hiyo namba 5 sasa. Vitamini C husaidia kuzuia uzalishwaji wa bakteria wabaya mwilini. Sasa baadhi ya madaktari wanashauri au tunashauri mtu atumie mpaka miligramu 5000 za vitamini C kwa siku kwa mgonjwa anayesumbuliwa na maambukizi ya mara kwa mara kwa njia ya mkojo. Vitamini C hukifanya kibofu cha mkojo kubaki na afya kutokana na asidi yake safi kwenye mkojo, kitendo ambacho ni muhimu katika kuwazuia bakteria wabaya kufanya makazi kwenye kibofu cha mkojo. Sasa ukiacha machungwa, vitamini C inapatikana pia kwa wingi katika juisi ya ubuyu na kwenye mlonge. Kwa hiyo ni vizuri kuhakikisha unapata kiasi cha kutosha cha vitamini C kila siku ili kujikinga na hata kujitibu na ugonjwa hatari wa UTI. Kitu kingine nimesema ni vitu 9. Namba 6 nasema kitunguu swaumu. Kitunguu swaumu. Mpenzi msikilizaji wangu na mfuatiliaji wa kipindi changu cha afya hii ya jamii, kitunguu swaumu ni mojawapo ya tiba mbadala ya nguvu katika kutibu maambukizi kwenye njia ya mkojo. Ni dawa nzuri dhidi ya bakteria na virusi na hivyo moja kwa moja kuwa muhimu katika kutibu UTI ya jumla na hata ile ya kibofu cha mkojo. Sasa kwa kuwa moja ya kazi ya kitunguu swaumu ni kusafisha mkojo, basi ni dhahiri inafaa sana katika kutibu UTI. Na namna ya kukitumia, unachukua kitunguu swaumu kimoja, unakigawa mara mbili, unakimenya at least punje 10 hadi 10 penye punje moja baada ya nyingine, na kisha unaweza kukatakata vipande vidogo vidogo na kisu, kisha unameza kama unavyomeza dawa na maji vidonge viwili kila unapoenda kulala na mapema uamkapo asubuhi kwa siku. Kwa hiyo mpenzi msikilizaji wangu, jua kwamba kitunguu saumu kina nafasi kubwa sana ya kuweza kukusaidia endapo utakatakata vipande vidogo vidogo na kumeza hata vipisi 4 kwa asubuhi na mchana na jioni, au wakati mwingine unameza wakati unakwenda kulala, kama vile ambavyo unavyoweza kumeza dawa ambazo ni za hospitalini. Lakini jambo jingine la saba ni pamoja na limau. Limau kwa lugha nyingine ndimu. Mpenzi msikilizaji wangu, wote tunafahamu limau ni nini au tunafahamu ndimu ni nini. Ndimu ni vizuri ukaweka vijiko vikubwa 5 vya juisi ya limau au ndimu na uongeze maji ili kupata robo lita. Na unywe kutwa mara 3. Pia unaweza kuongeza asali vijiko vikubwa 3 ndani yake. Mchanganyiko huu wa limau na maji ya uvuguvugu utakuondolea maumivu yatokanayo na UTI na hata kuzuia kutokwa na damu kama matokeo ya maambukizi ya UTI hasa kwenye kibofu cha mkojo. Nikombe tu kwamba uendelee kuwa sambamba na mimi, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye channel yetu hii ya Ayo Afrika. Utakuwa nami au upo pamoja nami Dr. Tobias kupitia channel hii ya Ayo Afrika kukuletea kipindi cha afya. Kitu kingine namba 8 ni unga wa majani ya mlonge. Unga wa majani ya mlonge, hiyo ni namba 8. Unaweza kutumia kijiko kimoja cha chakula ndani ya uji au ndani ya juisi ya matunda kikombe kimoja robo lita, juisi uliyotengeneza mwenyewe au katika maji ya uvuguvugu kijiko kimoja au kijiko kimoja kimoja robo lita kutwa mara 3, au unaweza pia kuongeza kijiko kimoja cha unga wa mlonge kwenye mboga ya aina yote au katika wali Tumia kwa mwezi mmoja mpaka mitatu, au tumia tu muda wote kama kinga ya mwili wako dhidi ya magonjwa. Kwa hiyo mlonge pia una sehemu kubwa ya kuweza kukusaidia. Jambo la mwisho kabisa, pointi ya mwisho au tiba ya mwisho ni namba 9, tunasema mshubiri au kwa lugha nyingine tunaita aloe vera. Aloe vera, unachukua jeli ya mshubiri vijiko vikubwa 4, unachanganya na maji ya kawaida ili kupata kikombe kimoja au robo lita. Unachanganya vizuri mchanganyiko huu na unakunywa mara mbili kwa siku. Unakunywa mara mbili kwa siku 3 hadi wiki 2, au hadi utakapokuwa umeona kwamba labda umepona. Unaweza kuongeza asali ndani yake vijiko vikubwa 3 ili kupunguza ukali wa dawa hii. Katika dawa hizi zote ambazo tumezizungumza hapa, nitapendekeza utumie dawa hizi kwa pamoja ili kupata matokeo mazuri na kwa haraka. Nazo ni maji ya kunywa, kitunguu swaumu, limao, unga wa majani ya mlonge na mshubiri. Lakini vitu vya kufanyika kujikinga usipatwe na UTI ni pamoja na kuongeza unywaji wa maji kila siku, au juisi ya matunda au juisi utengeneza mwenyewe nyumbani. Epuka vinywaji baridi, pombe, chai ya rangi na kahawa. Hivi vyote vinaweza ukaviepuka ili kwamba kujiepusha na ugonjwa wa UTI. Penda sana kuwa msafi. Mpenzi msikilizaji wangu, watu wengi wamekuwa wavivu wa kufanya usafi. Kwa hiyo ni vizuri uwe mpenda usafi. Lakini mara zote jitawaze kutoka mbele. Namna kujitawaza, unajitawaza kutoka mbele kurudi nyuma ili kuepuka kuchangia na wengine vifaa vya bafuni. Pata haja ndogo mara baada ya tendo la ndoa. Ni vizuri ukakojoa baada ya tendo la ndoa. Lakini pia usiushikilie mkojo muda mrefu mara unaposikia kutaka kupata haja ndogo. Nenda moja kwa moja, jiachilie, nenda ukojoe ili kwamba mambo yaweze kwenda vizuri kama ambavyo tunavyokueleza kupitia video hii ya Ayo Afrika, kipindi cha afya yako. Lakini pia ni vizuri ukavaa nguo za ndani zilizotengenezwa kutokana na pamba. Yaani maanisha kwamba chupi zako jitahidi ziwe ni chupi ambazo zimetokana na pamba. Lakini pia epuka kafeina, epuka kafeina, epuka tendo la ndoa kinyume na maumbile. Sasa dawa mbadala hizi 9 zinaweza kusaidia kujikinga usipatwe na UTI au kujitibu, ingawa bado inashauriwa kwenda kumuona daktari iwapo maumivu au dalili za kudumu kwa muda mrefu zitakuwa zimekuwa zikiendelea kujitokeza kwako. Mpenzi msikilizaji wangu, sina la ziada, ni kuombe tu uweze kusubscribe kwenye channel yetu hii ya Ayo Africa, channel ambayo inakuletea masuala ya tiba, tiba za kiasili ambazo hazina uchawi ndani yake, lakini tunatumia mimea ambayo imetuzunguka. Ulikuwa nami Dr. Tobias kupitia channel hii ya Ayo Africa. Asante kwa kunisikiliza, endelea kuwa pamoja nasi, twende sambamba. Asante sana, uwe na wakati mwema. Tunashukuru sana. Weka komenti yako hapo chini, maoni yako, namba yangu ya simu bila shaka nimeitaja. Kwa hiyo endelea kuweka maoni yako, na sisi pia kama watu wa Ayo Africa tutakwenda kuyafanyia kazi. Asante sana kwa kunisikiliza.